Mimi kwa majina naitwa Bernardina Edward Mtatina au Mrs. Lema. Mimi ni mwanachama wa umoja inaitwa UMABA, Umoja wa Marafiki Waishio Babati. Katika umoja huu nimenufaika kwa sababu katika mambo mengi, mambo ya kijamii nimenufaika. Nilipokuwa naoza watoto wangu wameniweza kuniwezesha na wakashiriki na mimi tangu mwanzo mpaka mwisho. Pamoja na hayo, tumekuwa katika kushirikiana katika mambo ya ugonjwa. Nimeuguliwa na mume wangu, wamekuja kunisalimia, wakanitazama na wakanipa michango mbalimbali ya kunisaidia katika matatizo hayo. Kwa hiyo umoja huu umenisaidia hata kufahamiana na watu. Nimejifunza mengi kutokana na watu mbalimbali, kwa sababu tumekutana watu wa kabila mbalimbali, watu wanaotoka katika sekta mbalimbali na watu wanaotoka katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo nimenufaika kwenye mambo ya ujasiriamali. Watu wengi wanatuma mambo mengi kuhusu ujasiriamali. Watu wengi tunanufaika hata ukiwa na kijana hana kazi. Kwa hiyo kutokana na watu kuwa na katika maofisi mbalimbali wameweza kutusaidia katika vijana wetu kuweza kupata namna ya kupata hata jinsi ya ajira mbalimbali. Kwa hiyo umoja huu umetusaidia kufahamiana, kupendana, kushirikiana na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo nimejifunza mengi.
Una lipi la kuwaeleza wananchi ambao hawajafahamu UMABA ni nini na una lipi la kuwaeleza?
Mimi nawaalika wananchi kwa sababu umoja huu hauchagui kabila, hauchagui dini, hauchagui jinsia, hauchagui yani tunashirikiana, ni umoja ambao ni marafiki wa nyanja zote. Kwa hiyo tunanufaika kutegemeana na kwamba kila mtu kutoka katika nyanja zake anaweza kanufaisha katika jamii. Kwa hiyo mimi nawaalika watu wajiunge. Kwanza inatusaidia watu kuondoa ile ubaguzi. Watu hawabaguani, tunakuwa tunapendana, tunasaidiana, tunashirikiana, tunasaidiana mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi nawaomba watu tushirikiane kwenye mambo kama haya. Na katika kushirikiana ndo tunasaidiana. Wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Mimi naitwa Nzota Mndeme, ni katibu wa UMABA, Umoja wa Marafiki Babati. Ko wazi sana. Ratiba imeweka utaratibu mzuri wa namna ya kujiunga na namna ya kuendesha umoja huo. Tuna account benki, kwa hiyo kila mtu anaingia analipa na mambo ya fedha yako vizuri, hayana shida. Na mpaka sasa tumeshafika kwenye milioni 20 na kitu.
Umoja wa Marafiki Babati pengine unahusu wananchi wengine wa mikoa mingine ama ni wa Babati pekee?
Watu wote wanakaribishwa kuwa na umoja huo. Tunaita Umoja wa Marafiki Babati. Hatuchagui dini, hatuchagui kabila, tunaunganisha kila mtu kwa namna. Ni jambo la kushirikiana, yani kushirikiana, kusaidiana kwa namna za matukio mbalimbali yanapotokea.
Pengine katika historia ya umoja wenu, pengine mwanachama alishawahi kukumbwa na mkasa mzito ambao wenyewe kama wanachama mkaamua kumsapoti pale ambapo alikwama. Hali ikoje mpaka sasa? Kuna ambaye mwanachama alishawahi kupata changamoto kubwa na mkamsapoti kwa kiasi fulani na akaondokana na hiyo changamoto?
Ni wanachama wengi tu kwa vile lengo la chama ni kusaidiana. Kwa hiyo ni wanachama wengi ambao tumeendelea kuwasaidia, labda tunasaidia wakati wa shida na wakati wa raha. Kwa maana kwamba kuna ambao wamepata changamoto ya kufiwa, kuna katiba inaonyesha kwamba ni watu gani ambao watanufaika. Kwa hiyo kuna watu wamenufaika kwenye matatizo wamesaidiwa, lakini pia kuna watu ambao wamenufaika kwa upande wa starehe na maafa, kwa maana kwamba ameozesha. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambao nimeozesha binti yangu na nimefaidika kupata kile kiwango ambacho kimetajwa kwenye katiba pale. Imenisaidia katika shughuli zangu za kuozesha binti yangu. Kwa hiyo mambo yamekwenda vizuri na ni wengi tu.
Kuna watu ambao wana changamoto mbalimbali wakiwemo watoto yatima, walemavu ambao wana hali duni, hawawezi kujiunga, lakini wana Changamoto hizo kama marafiki, mmeshawahi kufikiria namna yoyote ya kuwafikia?
Namna tunavyoendelea na kujenga umoja huu ndivyo tunaendelea kuweka mipango na utaratibu wa namna nzuri ya kuwafikia wale watu wenye changamoto za hali duni, na tunazidi kupanuka. Kwa sasa tumeshakuwa wanachama wengi, kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuweka utaratibu wa namna ya kuwapata na kuwasaidia. Tunawahimiza na kuwatangazia wananchi yoyote, mwananchi yoyote anayetaka kujiunga na umoja huu ni vyema akajiunga. Tuna utaratibu mzuri. Ukifika Babati mjini kuna stationery inaitwa Segema Stationery. Akifika pale atapata utaratibu mzuri. Lakini pia kuna grupu la kwetu la UMABA, akipata utaratibu wa kuonana na mimi katibu au mwenyekiti au makamu mwenyekiti au uongozi, kiongozi yoyote atampa utaratibu wa namna ya kujiunga. Ni utaratibu uko wazi, uko kikatiba, ataelekezwa na atajiunga. Na tunawakaribisha kwa kweli. Hii inasaidia sana unapopata changamoto wakati wa maafa na unapokuwa na sherehe zako, tunasaidiana. Na hivi tumeweka utaratibu mzuri siku ya leo ya kutembeleana, kuhakikisha kwamba kila mwezi tunatembelea familia moja baada ya nyingine. Na kuna utaratibu pia tunaweka wa kusafiri mpaka kwa marafiki zetu ambao pengine wako nje ya nchi. Tunaweka utaratibu umekaa vizuri.